Kwenye video hii nitaenda kukufundisha jinsi gani unaweza ukatoa background nyuma ya picha kwa kutumia application ya Canva. Kitu cha kwanza kabisa utafungua application yako ya Canva. Kwa mfano mimi ndio application yangu hii hapa. Na baada ya hapo utachukua background ambayo utaitumia. Sasa background mara nyingi itategemeana, tunasema working area yako, sehemu ambapo unafanyia kazi, kwamba je, unataka pawe katika mtindo wa thumbnail au unataka pawe square, inategemeana. Labda mimi nichukue tu square hii hapa, nitabonyeza hapa katikati hapa chini penye alama ya kujumlisha. Baada ya hapo nakuja hapa nachagua hapa palipoandikwa Instagram post. Kwa hiyo itategemeana design yako umefanyia manuva gani. Labda manuva ambayo mimi naweza nikafanyia kwenye hii post au background, labda niweke background gani? Niweke labda background ya rangi ya blue. Niweke hivyo. Kwa hiyo hapa nakuja naweka picha yangu ambayo nataka nitoe background. Itategemea na sasa hiyo picha unaweza kuipatia ndani ya Canva humu humu, au hiyo picha unataka utoe background unaweza kuipatia nje ya Canva. Kama utataka uipatie ndani ya Canva, nitakuja kukuonyesha. Ukitaka uchukue picha ndani ya Canva in case unataka kudesign, utakuja hapa chini sehemu palipoandikwa elements, na baada hapo utasearch picha ya kitu unachokitaka. Labda pengine ukiandika labda nini, uandike adventure, atula tu mfano, au uandike teacher. Ukiandika tu teacher hapo itakuletea. Kwa baada hapo utafungua kwenye picha hapa, utabonyeza see all, na baada hapo utachukua picha yako, labda iko wapi, labda nichukue picha ipi? Utachukua picha yote, labda nichukue pengine hii hapa. Kwa hiyo hii picha yangu naweza nikatoa background yake ya nyuma, nitabonyeza hapa chini palipoandikwa BG remove hapa kwenye Canva yangu ili kuweza kuitoa hiyo background, maana itabakia picha tu yenyewe kama ilivyo. Kwa hiyo hiyo ni option ya kwanza in case unakuwa unahitaji picha yako itolewe ndani ya application hii ya Canva. Lakini option ya pili na yenyewe nitaenda kukufundisha hiyo ilikia picha, au pengine ulijipiga tu picha mwenyewe unatolea nje ya Canva, unafanyaje fanyaje ili uweze kuitoa background yake. Kama unavyoona picha yetu ishatoka background kule kwenye ubao, ibakia picha tu kama hivi. Na naweza nikaendelea kuitumia kwa matumizi yangu mengine. Lakini labda ni delete hapa. Option ya pili ni case picha inayotaka kuitoa background inaitolea nje, utakuja hapa hapa chini hapa palipoandikwa upload, palipoandikwa upload files, kisha nitachagua device hapa. Na baada ya kuchagua device hapo, zitakuja picha mbalimbali kutoka kwenye mafaili mbalimbali yaliyo kwenye simu yangu. Unaweza kubonyeza hapa palipoandikwa gallery, hapa unaangalia picha yako either kwenye pictures au album. Labda nichukue picha yangu iko wapi hapa. Kwa hiyo nitachukua picha yangu labda hii hapa, nitaiselect. Baada hapo nitabonyeza pale juu palipoandikwa done. Baada hapo itaji-upload hapo mpaka mwisho. Baada hapo nitaiselect, nitaivuta hivi kidogo. Haya, unabonyeza pale chini BG remover na itajitoa background. Haya, baada hapo tayari kama unavyoona, kwa nitaendelea na project zangu nyingine mbalimbali. Guys, nadhani ushanielewa. Mimi hapa sina la ziada zaidi. Kikubwa, ili uweze kutumia hii feature ya kutoa background nyuma, lazima Canva yako umeilipia, umeilipia. Lakini kama utaona gharama ni kubwa, basi wasiliana na mimi, nitakuunganisha na mtu mmoja ambaye anaunganisha Canva. Unalipia Canva kwa mwezi kwa shilingi 5,000. Kila mwezi unalipia shilingi 5,000. Bei rahisi kabisa.
Sina la ziada kwenye video hii, tukutane wakati mwingine na kwenye video nyingine. Asante.